Inakuwaje mzee?
Fresh mjomba.
Huu ni utamaduni wako kila gemu ya Yanga kuwa maeneo haya au unakuja kuchukua mbinu za mpinzani?
Hamna, huu utamaduni wangu, afu mimi mtu wa mpira. Kila mechi zote naingia, sio ya Yanga tu. Hata ajenda na mimi lazima niwepo mechi yote niangalie, nishuhudie.
Bwana, Yanga amerudi kuwa kileleni pale. Vipi, anaweza akaendelea kushikilia au mnyama una uhakika kabisa ataipambania nafasi yake na kurudi kuwa kileleni kwa mara nyingine?
Nyumba ilikaa mwezi mmoja ilikuwa chafu. Kwa hiyo tumemtuma shangazi akasafishe kwa muda ili sisi kesho tukae sehemu safi tena.
Kwa hiyo kurudi kesho kileleni ni kama lazima.
Ni lazima turudi kileleni. Kwa mechi ya Tabora kwangu mimi ni mechi moja nyepesi sana kwangu. Yaani ni mechi nyepesi sana kwangu.
Wanasema tawi lenu Lage anarekebisha mambo, ndio maana ushindi kwenu kesho uhakika.
Sina tawi. Tabora sio tawi langu, sina tawi. Tabora sina tawi. Hiyo ni mechi nyepesi kwangu. Mechi ngumu mimi kwangu za kugaa nyepesi Simba. Umeshuhudia tumeenda Libya, mazingira magumu tumeshinda. Tumeenda Tunisia, umeshuhudia tumetoa draw, tumeshinda. Tumeenda Angola, tumetoa draw. Sembuse kijijini huko polini.
Bwana, usije ukakimbia hapo ukaonekani tena uwanjani mzee.
Nimekwambia hivi, nyumba ilikuwa chafu mwezi mmoja. Tumemtuma shangazi akaisafishe. Ndio leo hii kaka kileleni shangazi. Kwa hiyo kwa safi, kesho tutarudi wenyewe kwetu juu.
Bwana, watani zako Aziz Ki kiwango chake wewe unakizungumziaje? Ame drop au ni hali tu ya kimchezo?
Aziz Ki haja drop. Nakataa. Ukiona mchezaji amedrop, mwangalie kwanza touch zake. Mikimbio. Aziz Ki amesababisha goli la kwanza kama umeona, akasababisha nini?
Ameassist.
Ameassist goli la kwanza. Kisa mkosa penalti kusema amedrop unakuwa unakosea. Yaani mambo ya kuwepo. Yaani ni kama ni upepo tu. Ila Aziz Ki mchezaji mmoja mzuri sana, haja drop bado. Bado uko fresh.
Bwana, jana tumeshuhudia moja ya Mtanzania Suleiman kutoka Fountain Gate amesaini Wydad. Kwa mantiki hiyo ligi yetu inazidi kukua siku after siku, au kuna baadhi ya wachezaji tu wao ndo wanakuwa ligi inadumaa?
Ligi inakuwa mpaka imeshika namba 4 ni ligi kubwa. Ni ligi kubwa sana. Mpaka imeshika nafasi ya 4. Alafu huyo Suleiman Mwalimu huyo ni bonge la striker. Mikimbio kama yele. Position kama yele. Mimi namfuatilia sana. Sema tu kama mfuatilie yule, ala jinsi anavyokaa, jinsi anavyopiga magoli kama yele. Position zake anazokaa. Mimi leo niwekee Suleiman Mwalimu na Mzize, amchukue Suleiman Mwalimu.
Bwana wewe, sio kwa sababu Mzize wa Yanga.
Na nakwambia msiseme Mzize kisa ipo Yanga. Angalieni yule Suleiman Mwalimu anavyo position, magoli anayoyafunga na yuko kwenye timu gani. Kunyekea Suleiman hapo Mwalimu na Mzize, mimi naondoka na yule. Hiyo ni bonge la striker.
Bwana, juzi bwana mitandaoni Chama alisema moja ya matamanio yake kuja kustafia unyamani, arudi, na akirudi mko tayari kumpokea? Maana mkataba wake huku unaisha mwaka huu.
Chama mimi namheshimu. Ni mchezaji ambaye amefanya mambo mengi. Amepeleka sana robo finali klabu bingwa. Kwa hiyo kama ameomba kuja kurudi, hiyo ni swala la viongozi. Lakini kwa upande wangu mimi naomba tu ampokee. Huu ni mpira tu. Ni kutafuta maisha kama wanavyotafuta maisha mambo mengine. Kama mtu kama ameomba kurudi, wampokee. Kwa viongozi wangu naombeni, kama mtu kaamua mwenyewe kurudi, mrudi. Yeye ni mtu mwenye heshima. Kaifanya Simba iwe kubwa. Je, pale imekuwa kubwa kwa ajili ya Chama. Tuongee uongo. Amepeka karibu robo tano zote yuko yeye Chama. Kwani leo mdharau?
Bwana, ukiangalia gemu ya kesho, mchezaji gani ambaye unaona kabisa anaenda kuamua matokeo na kuwapa alama tatu?
Jean Charles Ahoua.
Ndio atakuwa man of the match na atawapa alama tatu kesho.
Huyo atakayeamua mechi ya kesho.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante.
Haina noma.